Tutarudia usomi wetu ule ule, Ezekieli sura yake ya 47, tulisoma aya ya kwanza tukafika aya ya 5, tukaruka 8 mpaka 10 na mpaka 10, tena tukaruka 12. Sasa leo tutasoma tu, tutafasiria aya ya 3 mpaka ya 5. Tufasiri leo aya ya 3 mpaka ya 5. Ezekieli sura 47 aya ya 3, tunaweza fika aya ya 5. Tunasoma katika jina la Yesu. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yake. Maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Ni neno la Mungu, lishangilie na uketi. Amina. Sehemu ambayo tutaifikia asubuhi ya leo itatuonyesha kwamba Roho anatutengeneza kulingana na jinsi tunajitoa kwake.
Amena.
Ni kusema Roho hatutengenezaji na hakuna nia yetu ya kutengenezwa. Iko saa neno linakuwa nguvu pale. Nimesema asubuhi ya leo katika sehemu ya kuzungumzia somo letu, tuko tunafundisha kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo ya kutuumba upya, ya kututengeneza tena kitofauti. Na sasa asubuhi ya leo nimesema sehemu tutaigusia itatuonyesha kwamba Roho anatutengeneza kulingana na jinsi tunavyojitolea kwa ule Roho. Kiswahili ingine, Roho anaweza kukutumia na kukutengeneza kulingana na nia ulio nayo juu ya Roho Mtakatifu, kulingana na utashi wako ulio nao juu ya maisha yako ya kiroho, kulingana na uamuzi wako wewe mwenyewe, nitia mo Kifaransa, kulingana na suhe yako juu ya maisha yako ya kiroho. Roho hawezi kutufanya au-delà ya suhe, haiwezekani. Roho Mtakatifu anatumika na nia yetu. Ndabakia pale ndio unielewe. Roho Mtakatifu anaweza kukutumia par rapport na hamu ya hamu. Inaeleweka?
Ndio.
Ukiwa na hamu ya kumtaka ule Roho na anakuja.
Amen.
Ukiwa na kiu ya kumtaka ule Roho na anakuja. Muwe mkiwa ile decision, uamuzi ya kuamua kusema mimi nampa Roho Mtakatifu migulu, mikono, macho, akili, fahamu. Au niseme hivi, mimi nataka maisha yangu yote Roho aitawale, Roho aiongoze, na Roho pale tu anafanyaka sawa sawa na mimi. Kwa nini Roho alikuja juu ya maisha yetu?
Sababu Mungu alielewa zipo nia nzuri zilizomo ndani yetu, lakini uwezo wetu haiwezi kutufikisha kwenye utimilifu wa ile nia yetu. Niko naangalia watu naona sawa hawanifuati. Nilishawaambia tukikuya watu 100, Roho wa Mungu alishanipatia roho ya kuelewa kama ile 100 na njoo kondoo za Mungu ile siku. Wakikuya wawili, sina kikwazo mroho yangu, nilishavuka ile neva. Na mimi naelewa mara moja hawa wawili ndio mabaki ya Mungu yenye Mungu anataka banielewe. Kama tuna 1000 bakikuya desa sikwazi. Ukisema nyinyi wenye mlikuya asubuhi ya leo, hiyo hili neno linaelekea.
Amen.
Lea, ninasema nini? Muweye Lea kuko vyenye neno likisomwa unasikiaga ningetaka niwe vile ile neno inasema.
Amen.
Bakiimba mweye unasikia mnaingia nia za kuwa sawa vile ile wimbo imeimba. Ukishauriwa unasikia mweye, ningependelea nishike ile mashauri. Ile ndio maana Roho alikuja ili akuwa anatupeleka kwenye utimilifu wa nia nzuri.
Amen.
Siko mhubiri, niko mwalimu. Ina maana Paulo anasema hivi kwa Warumi sura 7 aya ya 14 mpaka 24. Pale anaeleza juu ya sheria ya roho na sheria ya mwili.
Ya mwili.
Paulo pale anaonyesha combien de fois mwili na roho vinakuwaga na guerre, vinakuwaga na vita.
Ndio.
Ule mtu mwenye niliwafasiria siku ya pili, mtu wa ndani anakuwaga na decision nzuri, anakuwaga na nia ya kutaka kupendeza Mungu. Or, lorsque Dieu créa l'homme, il lui créa en trois dimensions. Ce n'est pas en trois parties, en trois dimensions. Il y a le corps, il y a l'âme, il y a l'esprit. Pourquoi les trois choses, ce sont des dimensions, mais ce ne sont pas des parties? Parce qu'on ne peut jamais les partager. Ni viwango, lakini haiko sehemu, kwa sababu hawezi kamata mwili uitie hapa leo na roho uitie hapa na nafsi uitie hapa. Sasa hivi vitatu ndio vinakufanya wewe kuwa mtu: mwili, nafsi na roho. Katikati ya mwili na roho kuko kitu wanaita nafsi. Hii nafsi ndiyo inabeba kupenda, kuhuzunika, kufurahi, kuchukia. Inaeleweka? Na kila dimension inapendaga ibululie kwenye ilitoka. Ni kusema kila dimension iko na origine yake, iko na kwenye ilizaliwa. Sasa hii dimension ya kwanza, mwili, inabululia ku matériel, sababu hayo iko matériel. Inafanya nini? Inaguswa, inaonekana. Na mama yake mwenye aliizala anaitwa roho. Mnanielewa?
Ndio.
Roho imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Donc asili ya mwili ni wapi?
Roho.
Mais asili ya roho ni wapi? Kwa Mungu. Sasa huyu anabeba huku na huyu anabeba huku. Huyu aliye katikati anajiretumia na kuwa mubiki. Nafsi.
Sasa mimi naeleza materia niko dela.
Hapana.
Narudia nyuma. Huyu roho asili yake ametoka kwa nani? Kwa Mungu. Mwili mama yake aliyemzaa anatoka wapi?
Udongo.
Sasa huyu akibululia huku na huyu akibululia huku, mwenye iko konseka, mwenye anapata shida ni huyu aliye katikati.
Katikati.
Jina yake nani?
Nafsi.
Wala. Ni pale unasikia huyu akibulula huku na akibulula huku, unasikia moyo unakuwa destabilize, ndio nafsi hii. Unasikia swate, huzuni au furaha.
Furaha.
Unasikia ukosefu wa usingizi, wa amani, wa raha, wa salama. Na kwa mwisho wewe unageuka nini sasa? Shamba la vita.
Ta.
Ili Mungu atekeleze lengo lake la kukurekipere siku moja, akaleta mwenye wanaitaka parakale kwa Kigiriki, kwa Kiswahili anaitwa Musa. Haya ya. Mnapendaga malugha ndio mwene mnaelewa. Akaleta, mjibie, akaleta.
Parakletos.
Wakati gani msaidizi anakuja? Ni wakati kunakuwa udhaifu. Kama ungali mshindi, msaidizi hawezi kuja kwa sababu una nguvu.
Kuja.
Zikapungua nguvu, anakuja msaidizi.
Saidia.
Ili afanye nini? Akusaidie ufike kwenye kilele cha nia yako.
Amen.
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 Mimi narudi kwa Warumi. Paulo anasema mule Warumi sura 7, sheria ya roho na ya mwili vinafanya vita.
Ta.
Kisha anasema hivi, ninataka lakini kutenda nililolitaka sipati. Wala pale ndio Mungu aliona tuletee Roho Mtakatifu.
Amen.
Mimi narudia nyuma. Paulo anasema kuna wakati mimi nasikia mimi naikala na mumie, mimi nasema tangu leo na mimi naanza funga. Mesa kunapita siku mbili mimi nakumbuka sikufunga tena. Oro mumie sasa pastor alihubiri, sasa neno la Mungu lilikuja, nilisikia kama ndaanza funga. Ndaanza kuya mapambazuko. Ndaanza kuya muibada. Ndaanza kutoa chakula. Ndaanza saidia wajane. Ndarudilia kwaya yangu. Niko najieleza.
Ndio.
Juma haitaishaka tena mie Amina nasifanye nini? Nasipate hata siku moja ya kulala kwa mlango yangu, niombee mume wangu, niombee na watoto yangu, na mimi pekee nijiombee. Mwewe unasikia kwa madesizio wa mzuri mzuri, wa utabu, hata na ile saa kama ni mkikundi unaleta mawazo mazuri. Unaanza ambia watu, mimi naona sasa mkikundi ya mama hivi ndio tuanze tumika, hivi ndio tubebe mkorale yetu, mkikundi yetu. Mesa unarudia, huyu anabululia kwao na huyu anabululia kwao.
Wow.
Kisha wewe unageuka nini pale katikati? Sababu mubiblia bakisema nafsi ndio mtu mwenyewe. Huyu anabululia kwa alitoka, na huyu mwenye iko ndani anabululia kwenye alitoka.
Tuka.
Kisha wewe Mungu makubwa ya magulu ndo ndio ikosi. Huyu kisha wewe bana kugeuza mzareti. Huyu anabulula na huyu anabulula. Ni pale huyu yeye alileta vya mzuri vya kwao, alikuletea vya kwao. Oro vya kwao ni vya kufunga, vya kwao ni vya kuomba, vya kwao ni vya kuimba, vya kwao ni vya kujazwa, vya kwao ni vya kusema kwa lugha, vya kwao ni vya kwao, vya kwao. Alileta juu ya kahewa kenye ulikuwa mo ndani ya ibada. Huyu mwili yeye alitoka mudongo iko palpable. Sana enda nje, anaona mgali, anaona chakula, anaona mavazi, anaona makala, anaona matungulu, anaona wapi pale unatumikana.
MSF.
Anaona MSF wapi pale unatumikana. Anaona OVD, unasema mimi pekee ndakumbuka. Sasa huyu yeye iko material, anaona vile vinafanya nini?
No.
Inagusa. Naye anabulula kule.
Parakaleo, hakuna msaidizi, unashindwa mara moja. Usiende mbali wakati unaonaga mukikundi batu banaweza kupanga vya mingi vya mzuri, mesa banaenda unabachungamo vile hawavioni, kulikosa roho mwenye ana tupelekaka kwenye utimilifu wa nia yetu. Mungu awawezeshe.
Amen.
Mimi nasema Mungu awawezeshe.
Amen.
Paulo anasema ole wangu mimi, kwa sababu niko deja ku 20 mpaka 24 verset ya chapitre 7 ya Warumi. Ole wangu mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu? Kumbe benye anatumani shindwe na nia. Na anasema mimi najua juu ya nini siwezage, kwa sababu mimi natafutaga kutenda mema na mema haiko wapi? Haiko ndani yangu. Ndio maana kutaka mimi nataka, mekutenda sitenda. Nirudi sasa ndani ya Biblia. Roho anatutumia, Roho anatutengeneza kulingana na nia yetu. Kama mtu Mungu akimsoma mo nia nzuri, anaona huyu anatamani aache dhambi, Roho anamtumia msaidizi.
Amen.
Huyu anatamani akuwa anaomba, haliko vya kuulini, haliko vya yuluyulu, mena mroho yake biko. Nieleze kwa mfano yenye mimi nasikia inspiration inaleta. Hawanake mtoto mlishakuwa nia ya kuacha kutambala na mnaingia nia ya kufanya nini? Mjibie ya kutembea.
Ya kutembea.
Batate yetu wakati walikuwa wanagundua mtoto alishakuwa na nia ya kuacha kutambala na ya kutembea, banamtengenezea hiyo kamba, banaifunga kuchirebo hapa mpaka kuchirebo ingine. Nyinyi mnaita leo torteze hapa mpaka hapa, kusudi sana pata ile nia apate kwa atafanya nini, watakamatilia na juu miguu hayafanya nini, anaenda anafuata nini, anafuata rukamba. Vile ndio Mungu anafanyaka kwa maisha ya kiroho.
Amen.
Mais Roho Mtakatifu il n'est pas là pour nous intimider. Il travaille avec notre volonté.
Volonté. Amen.
Usishangae ukiona mhubiri anahubiri mahubiri ya moto moto, mahubiri ya nguvu. We mwenye nia nzuri unakuwa unawaza sasa maliza hii mahubiri atafanya maombi, si wote leo tutajazwa. Moto utawaka. Moto haiwezi waka vile, itawaka paraporo na nia ya public.
Amen.
Kama mule muko watu wawili benye saiko anasoma na bako na ile nia, bali bachifi ndio kubaka imanga me bachirimwe mpunji. Bako banasikia sasa vile bangeacha bangesimama, mesa banatasimama. Mungu anaenda anasoma ile nia, ni pale anawatega mkono, naye ni Roho awapeleke kwenye accomplissement ya décision ya volonté.
Amen. Amen.
Il ne faut pas aller très loin. Pourquoi vous n'êtes pas restaurés et régénérés? C'est parce que en vous, il ne réside pas une bonne volonté de la restauration. Kwa nini mnaweza hubiriwa ninyi wenye kunisikia na kunitazama, msibadiliki? Oro Roho alishaka kuwa zamani, Mungu alishamwachilia. Ni kwa sababu Muwakristo wanayoti hamuna ile nia. Muwatazamaji na wasikilizaji wa unanifuata hamuna nia.
Nia.
Someni Biblia inasema na nia ikiwepo yote inawezekana.
Wezekana. Amen.
Ni vile Paulo aliambia Wakorintho, nia ikiwepo na yote inawezekana.
Itawezekana.
Amen.
Amen.
Ambia aliye pembeni ujisikie kuwa mimi nashindwa na terme ya Kiswahili flexible. Ambia aliye pembeni uwe mwepesi mbele ya Roho Mtakatifu.
Na ile wepesi haifasiri mzuri, lakini najua inaweza kuwa ayo inaweza kuwa na double sens, mais la flexibilité. Unaona yenye mimi napenda njoi, naona hiyo kama iko flexible, haiko flexible. C'est ça. Hii ndio mimi nataka Mungu. Nikikunja hivi inakataa. Mko mnaona sasa me demande d'énergie. Mama Zawadi, njoo niifikishe hapa nilisiwe. Kuko kwenye roho iko nataka apeleke mtu mmoja juu ni wote hamwezi pelekwa siku moja. Eske hii kama njoo niikunje hivi nisha ikunja, iliniomba energy, iliniomba muda.
Hapana. Hapana.
Kwa nini? Ange. Iko flexible, iko eske sikunjui tena haitike. Geukia aliye vile ndio unapaswa kuwa mbele ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Mnifuate tu. Mimi naiongeza.
Ndio.
Inaitika haitiki?
Inaitika.
Niliomba niombe renfort.
Hapana.
Iko inaitika vyote vile mimi nafanya haitiki.
Inaitika.
Nadhani sakosha huu bwana naye imebarikiwa leo.
Ndio.
Inaitika haitiki?
Inaitika.
Mimi naifupisha.
Ndio.
Eske inaitika nifupishe?
Ndio.
Ah. Alafu hivi niko nafanya iko inakatala.
Hapana.
Iko mwepesi.
Kolka lembo.
Inaitika tu mpaka gisi nda ifanye. Mimi nairefusha si irefushi. Mlisikia fujo? Iliama. Nilisiwe. Vile njo Mungu anapendaka kanisa leo.
Amen.
S'il n'y a pas la flexibilité dans l'église, il n'y a pas le Saint-Esprit. Lorsque tu es un boxeur devant la parole de Dieu, Roho Mtakatifu ana reculer en arrière. Sasa kwa bana prêcher tu iya kuko wadada hapa, kuko wa mama hapa, wa baba hapa. Kama ila prêche bako na ile tunaitaga mpenzi. Hapo sijali sema kama ishi mpenzi. Nga Samira anasukuma neno lui il bat. Quand je dis Mwira, donc je ne dis pas Mwira Mugula, je dis un prédicateur. Mhubiri akasimama na hubiri, aliamkia asubuhi, ce n'est pas pour que roho amfanye gisi anataka.
Anataka.
Mais il est là quand on parle, nafunga kwanza sura anabare. Nasema yake ni hatujawahi kusikia vile na kwenye nilitokaga sikusikiaga vile. Hii masomo yenye niko nasoma iko nguvu na iko mzuri quelque part, la théologie pratique. Ayo inaonyesha kanisa inaomba pasere aifanye somo na kila watu uwafunze par rapport na niveau yao, na wanasema inafaa iwe na darasa hizi tatu benye unapaswa fundisha somo la kwanza na la pili na la tatu. Ule mwaliconcevoir ile cours, yeye hapendi ili ya ibada yetu ya pamoja, yeye anakatala, hatuwezi kufikisha watu mbinguni vile. Yeye anasema bakiokoka au bakitoka mcommunauté ingine, bakitoka église ingine, inafaa umtie ku checking, unaangalia kwanza sa dimension spirituelle, connaissance yake na neno la Mungu, kisha ndio unamtia maisomo na umwa hii na umwa hii, kisha unakuwa unawafundisha hapo vile. Ndio ule mzungu ni Amerika, yeye kwa anapenda tubebe makanisa juu yeye anasema hii sasa tunafundishaga Wakristo wote vurugeni, excuse-moi le terme, nikisema vurugeni haiko mchanganyiko meba ba connaissance ba ujuzi mbalimbali, aseme mmoja hausaidie na mwenye ujuzi na hausaidie na mwenye anajua na mwenye hajua, aseme unabachanga tu. Kuko bengine sana iko nafundisha juu ya Roho Mtakatifu, yeye iko anakamata ile mafundisho ya pastor mwalimbatizaga, iko anakamata ya ile kanisa yao yalitokaga hapo kuliko yangu imsaidie, iko na Nilibaombea usiku na Mungu alinipa vile ndabaambia.
Amen.
Na usiwaze kama mtoke mama esprit ya maeglise eleve banawaza Roho Mtakatifu ni moto. Pokea. Haleluya! Piga mikono, ruka. Wenzetu wa kale, je me souviens Kahaira alikuwa mgonjwa iko kitanda ya maumivu. Bako banamletea magonjwa anamgusa hivi anapona.
Amen.
Bila kuyama. Ile vya kuyama yama weko mama Shauri. Haiko ndio sinonime ya Roho Mtakatifu. Hapana. Siachanganyikiwe. Geukia aliye pembeni mwambie uwe mwepesi. Mwepesi pale haiko wa kukimbia sana. But roho akikukunja hivi na nasikia unaenda, akitaka hii anakusimamisha hivi, mei haifikishe wapi?
Chini.
Usigangamuke. Ndia omukanisa naderamashi. Eli abizizemuka mtakatifu we mama Kedari guragire mikolo mukanisa. Buli abakristo zikola zibangarira. Kamwisingarira. Maana yake amaboko gabo gapka. Bagara busirentia na migulu na mikono. Valumiria mino ntia. Sahila itote baliambia kukuona jikaza kwa masomo. Sai sikio utakuwa jikaza kwa masomo. Hey, ije masomo ya kagwara marfanju ya. Mwalimu anaona itoto mu masomo. Anamuuliza mtoto ni nini? Asema mangu aliniambia ni kwenda. Oh, Roho wa Mungu anisaidie mtu mmoja abadilike hapa. Ni kama nikunje kunje, nibebe gisi mimi nafanya. Kama ni mwaona, kama ni bwa embere kuli bwa lahire. Inaiti. Amen.
Amen.
Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anataka aambie Wakristo wanayoti kwamba somo hili la kuumbwa upya na Roho Mtakatifu haliwezi kuwa na impact kwa maisha yetu na hatuko flexible.
Amen.
Inspiration inanipa mfano yenyewe. Ulishaniona mtoto mwenye kwa analia?
Anasumbua.
Simunitie moyo mimi mhubiri mdhaifu.
Ndio.
Ulishaniona mtoto mwenye kwa analia?
Ndio.
Haiko wewe ndio utike nikuguse hapo. Unatia wewe huku inabeba kichwa huku. Unatia kichwa huku inatia mwisho utamfanya nini?
Namwacha.
Hautamlumiza.
Ndio.
Na ukishamlumiza, tuseme ingine mama Shauri, utamnyorosha.
Hapana.
Nadhani ukamnyola yote anaikala ananyamaza, utanyola vizuri, utatinda vizuri. Niambilie tu aliye pembeni, tulia mbele ya Roho akufanye giza.
Amena.
Hii maefe yenu ya kuwa mnagangamuka gangamuka mbele ya Roho Mtakatifu na njoo inasababisha msiwe na picha yenye Mungu alitaka muwe nayo.
Amen.
Niliwaambia anayetupeleka kwenye umbo ya Mungu ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya! Sababu kabla ya Roho wa Mungu mwanadamu alikuwa stati, ana mikono haigusi, ana miguu haigusi. Me ili aende kwenye kilele cha Mungu, sababu Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu. Hatui mfano wa Mungu na hatuyapokea pumzi ya Mungu. Mesa Mungu alileta kinywa yake anaiweka juu ya Adamu, ni pale Adamu aligeuka mfano ya Mwenyezi Mungu.
Amena.
Kibiblia, kiinjili inamaanisha Mkristo bila Roho Mtakatifu ni mwanadamu wa asili. Oro mwanadamu wa asili njoo nani? Wewe utanielewa ndio. Mwenye alitoka wapi? Udongoni. Njoo mwenye Paulo anaita mtu wa mwili. Anayetupeleka kuwa mtu wa roho ili tuwe mfano wa Mungu ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Quelques-uns et quelques-unes bataona sasa niko nafata tautologie, mais ile ndio roho anataka. Mais ule roho anakuwa très poli, mamangu Nyabade. Anakuwa poli, hawezi kamatia mtu hapa. Sino Victoire, kama roho anakamatianaga kushingo, kama makanisa yote inakuwaga kiroho. Amen.
Amen.
Sisi na yote ni est-ce que vraiment ni kanisa ya mwili?
Hapana.
Donc hamujibie juu hauna presi. Mimi nauliza ninyi wanamemba wana yote, je, na yote ni kanisa la mwilini?
Hapana.
Mais sasa kama haliko kanisa la mwilini, nijue inaanzaga tuvuruga kila siku. Na hakuna jinsi ya kuifanya msigara. Hivi haliko kanisa la mwilini, Victoire, pourquoi wote hawayageuka kiroho? Eske mkiingia mwa hii kanisa hausikiagi hapo harufu mkuu ya kiroho?
Ndiyo.
Hausikiagi naja doso uri mukikululeya ye wabura kwa kukumu. Korombo oluhimbu himbu lwa Mungu eruja muno. Nkala ino simboro chikuja. Neserele. Mbulia kweli sasa roho alibamuno chabantu bose babisagiazi baro. Mujibie, nilisema mlugha ya mbinguni ya kusikia. Kwa nini sasa Roho Mtakatifu anakuaga humu? Me nyinyi wote hamjajazwa Roho.
Hakuna nia, volonté.
Mama Shauri, chila hangini jibu. Hakuna.
Nia.
Amen.
Amen.
Le. Kengro ondwana mbaye kuimba muri yumva. Korumvange bishorero bya kwera ko. Kona kabla muko umvire ko bandi bose umvire. Oh, Mungu anipe neema. Leo bangana shise pingu koki. Kama ndio kufikisha wangapi mbinguni? Kuko wakati si mnajua mchungaji ni Yalala. Yalala purudi kwa mamangu anapokea vya mzuri na vya mbaya vyote vyote.
Mingi.
Kuko mwana ananiambiaga tulikuwa tunazungumza na mama, tulikuwa tunazungumza na papa, tulikuwa tunazungumza na dada moya na ndugu moya, alisema hivi, alijibia hivi. Sasa juu Mungu alishatupeleka mwa zile manivo za kujifunza kuongoza watu. Siwezi jibia ile saa. Mimi roho yangu inawakia vita. Mimi dosa. Kama mwanafunzi wangu huyo naye. Ule malijibia vile, ule malifanya vile, naye anakuanga mna yote au. Bekumwisho mimi najua Roho anatutumia kulingana na nia.
Amen.
Mashi Mungu ndawala. Niko natia msumari pale. Nione kama humu leo mtu atatoka kama na nia nyingine.
Amen.
Ile nia ndio yenye Roho anakamatilia, ile anatupeleka mpicha ya Mungu.
Amen.
Ile anatupeleka kwenye Mungu alitaka twende.
Tukue.
Amen.
Amen.
Ndasema viwili. Cha kwanza, ndio maana wakisema habari za Roho Mtakatifu, yapo mambo karibu matatu yenye inafuatanaga, ndio yenye iko sawa. Ni matatu, ni mani swali. Ndio yenye inakuwa sawa vile kilele cha maisha ya kiroho. Ya kwanza, kupokea Roho.
Amen.
Ya pili, kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mimi naeleweka. Ya tatu, kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Na Roho. Amen.
Mimi natajibia mtu moya kumaulizo. Usishangae ukiona mtu anaomba, anatabiri, anahudumia vizuri sana, memu maisha yake mungali maala. Usiende mbali, hakufikia ile vitu yenye inatanguliaka. Unisikie mzuri, ni kumpokea Roho Mtakatifu.
Takatifu. Amen.
Mtu akiamini na anaacha dhambi pale pale anapokea Roho Mtakatifu. Aba bebako wanafanya makuru par correspondance, wanajua ndio wanaita esprit d'adoption, roho ya kufanywa wana. Amen.
Amen.
Donc kila mwenye ameamini roho anakujaga anaingia muyeye, anamfanya mwana wa Mungu. Me ule roho akishaingia mwa ule mtu, Mungu anataka ule roho amubatize.
Amen.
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 Ubatizo kwa Kigiriki kuko ile wanaita baptizo, baptizein, mkifransa immersion, kwa Kiswahili kuloanisha.
Sion.
Bakisema ubatizwe katika roho, maana yake banasema bakulete wewe wote Mafie Lawrence, bakufanye nini? Bakudubwindike Roho Mtakatifu.
Amen.
Haiko bakupe roho. Me nirudie nyuma, ule roho mwenye iko muweye asibakie baraba muweye, me akuenvelope. Dans le cas contraire utasikia kama anageuka, haiko tena wewe ndio unamubeba, me anageuka yeye ndio anakubeba sasa.
Kubeba. Amen.
En d'autres termes, so unaona saa uliamini ukapokea Roho Mtakatifu, yaani Roho akaingia wapi? Mjibie haraka haraka, ndani yako, si ndio?
Ndio.
Unaenda na yeye, ukienda wewe ndio unamubeba. Me ubatizo ni wakati anakukamata wewe wote, anakulowanisha. Hivi uko ndio hiyo wewe sasa. Eske wewe ndio unabeba roho sasa, roho ndio anaisha kumeza. So unaona saa uliamini ukameza roho.
Onyo.
Aya ya, mnaelewa? Sasa uliamini ukameza roho. Mesa roho anakubatiza, anakumeza.
Amen.
Unasikia unaanza pata nini? Amen.
Amen.
Unaanza pata tofauti kwanza kama uko mhubiri mara moja. Ulishaona wewe peke tofauti ya mtu mwenye iko na roho na mwenye amebatizwa na Roho Mtakatifu. Mwenye iko na roho utakuwa unamuona mo mwangaza ya Mungu. Unamchunguza hivi, sasa unaangalia sana ndio lakini alimomuka wa Mungu kote. Mwenye alishabatizwa roho haiko kesho ya kufanya nini? Hii pale wanafundisha batizo wa Roho Mtakatifu wanasema c'est une expérience bien définie et bien déterminée.
Mine. Amen.
Même à l'œil ça se montre. Ukiangalia tu hivi Abele unasema nyinyi hamkujua Abele wa zamani, mimi niulize. Na mimi naiambiaga madamu tunazungumzana naye juu ya Abele sasa.
Amen.
Mimi namwambiaga Abele alishabatizwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Msimuone hivi mnaonana nyamaza. Mko mnafanya angalisho na mai yenye inatulia. Mai yenye iko inatulia. Inastaje. Nyinyi mlikuwa mnaona Abele mnasema ah, chombo cha Bwana. Mimi nilijua aligeuka chombo cha Bwana siku gani? Na nilijua mbele alikuwa chombo cha nani?
Amen.
Yeye pekee anajua.
Amen.
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
C'est une expérience bien définie.
Amen.
Ni kesho tu ya kuangalia hivi na unasema ah, amebatizwa huyu mtu katika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Me anaweza batizwa na ule roho na haitike kuongozwa na roho.
Ndio.
Juu inaomba sasa roho amkamate kwa mkono. Akimwambia twende, hawezi sema hapana, njia haiko hapa.
Namna eni.
Chimuna wine vile jiji mkono nilifanya. Si kama tunatoka mkanisa tunaweza ienda hayo. Si hivi pole pole. Hapa siko na furaha. Sababu gani? Hauoni vile niko furahi. Tunaona kama hapa niko munjia yenye inanyoka na unaona mimi nakupeleka kwenye mlango. Mimi muongozi wa roho, mlango iko wapi? Shota kidole yako, mlango iko wapi? Wala mkibambazi ngambo ya huko. Mimi unajiretrouver mie roho mimi nafanya nini? Sasa hapa ndio watu wanashindwaka. Pima kuangalia nyuma. Unaona wapi? Angalia sasa mbele unaona nini?
Ambaye.
Sasa hivi unaona kibambazi, utaendelea kuniangalia hapo, utakuwa na tendance ya kuangalia wapi? Hapana. Itakuwa na tendance ya kuangalia Sababu unajua huku ndiko kuna kuaga njia ya kupotea.
Nyuma. Mulango.
Na huku kwenye mimi nakupeleka ni wapi? Mkibambazi.
Utaitika? Ese utaitika? Huko periode ya kupokea Roho na ya kubatizwa na Roho na ya kuitika maongozi ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Akikukimbiana unakimbia, akisimama unasimama, akipita kusianze sema tutagonga mama hapa. Yeye anajua jinsi sasa tutapita hapa, atakufanya nini, atakufofile na anafanya nini na anakupitisha. Jirudilie hapo pale, ndio kanisa linashinda.
Amen.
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 Eske tunaweza rudia aya ile ya tatu? Ningali na dakika siyazimaliza, ni kumaliza 8 heures juste. Tungali na 7 heures 27 minutes. Amen.
Amen.
Nibe mlikuya sasa, niko nawaona, niko naona tu sasa ni kanisa yote ilikuya.
Amen.
Sababu najua nikifikisha mapata hapa mbinguni, Mungu mmoja ndageuka pale wa Yesu kundoa yake.
Amen.
Mimi sitataja majina ya makanisa. Umanyira makanisa akaba manene hano hapa Bukavu. Usiseme majina, usiseme peke mwisho. Roho yako, nafsi yako. Ya kwanza unaiona, ya pili unaiona. Uko unaziona zikuwa zikuwa mama Kedari, zile zikuwa za unaona Mungu moyo hawatapata wapata ile walienda mbinguni. Kwa hii dunia ya leo ya buyuwai hawapendi uongozi wa Roho, na Roho Mtakatifu ndiye ajuaye njia ya kwenda mbinguni.
Amen.
Mwira hajui njia ya kwenda mbinguni, na wewe hauijuaje. Bali wewe sijui ajuaye njia ya kuingia mlango yenyewe anaitwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio maana alisema sitawaacha, nitawatumia msaidizi. Mimi najua atawaongoza awapeleke mpaka kwenye kweli yote.
Amen.
Oro kweli ya imani yetu ni mbingu.
Amen. Amen.
Kweli ya imani yetu haiko kuimba sana mkanisa.
Amen.
Kweli ya yetu haiko kutoa sana. Kweli yetu haiko manyumba za bibi. Kwenye tutajua kweli yote ni pale tunaona tunakanyaga wapi? Mbingu ya Baba. Haleluya.
Amen.
Hatuikanyagi uongozi wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mbona iko sawa vile matiere iko nguvu leo? Ndiyo maana unaonaga wenye wanaongozwa na Roho banafikaga kwenye unakutana iko na mali na iko na vyote, me hawezi ya sheneti, sababu yeye Roho Mtakatifu alishafika kwa anamfaire comprendre kama mijo mimi nataka uwe gisi Mungu anataka,
Nataka. Amen.
na wewe uko nataka uwe gisi unataka. Ndio maana unatia himoya hapa, njoo uwe gisi unataka. Unatia hingine hapa, njoo uwe gisi unataka. Unapunguza kuma kiki, njoo uwe gisi unataka.
Tak.
Unatia vya rouge hapa, njoo uwe gisi unataka. Maintenant ukijiweka mikono ya Roho Mtakatifu, yeye anataka yeye Mungu anataka uwe. Usishangae sasa unasikia naambia huyu mwingine hii sipendi.
Mm.
Si ana flexibilité na shingo yake hatafanya hivi. Juu nikifanya hivi itatosha hapa tena shenete yangu. Mais juu iko flexible, anaitika na roho amuguse na mshingo.
Amen.
Na naitoa na hata kangamu.
Mm.
Anaitika mguse na kumasikio, aguse na kukichwa, hata na kumashono.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Ndio roho.
Amen.
Ero ndi wakamba wa Kristo banje kokia. Nilishatamani sana nipate Wakristo wa vile siyawapata. Mwamini ananiangalia anasema, "Papa, mbona niko hapa?" Mungu akusaidie wengine roho Mungu anataka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli mkipasula moyo yangu, nia yangu ni kutaka muwe gisi Mungu anataka.
Amen.
Kama kuko kanisa ibanye kreye igeuke mbingu na iko chini ya jua, ningewafanya muwe mbingu na muko chini ya jua.
Amen.
Kunisaidia muwe mbingu na mngali chini ya jua. Iko anaitwa Roho Mtakatifu. Mkimuitika tu ule Roho avec la flexibilité, atatuumba tena mpaka nakupatia image yenye Mungu alitaka uwe nayo. Aya ya 3 naisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ezekiel 47 verset 3. Tusome. Na alipotoka mtu yule uzi wa kupimia mkononi. Niko na debrouiller sasa nikamilishe muone kama Roho anafanya kazi maisha yetu par rapport na nia yako. Gisi nia yako iko inapanda, gisi na vitu na viko inafanya ni mama shauri.
Hapana.
Ikisimama naye anajihulikira. Bikishuka hawezi kuintimidate. Ana respecte gisi Mungu aliumba mtu. Nyuma ya Roho kutufananisha na Mungu kunakuwa kitu cha pili ni volonté, kuamua vya kufanya na vya kuacha, vya kupenda na vya kuchukia. Ile ndio tunafanananga kwa ya pili Mungu. Juu Mungu iko na uamuzi ya kudécider, ya kusema oui ou
no.
Na Roho anataka tuseme oui ou
no.
Vile vya tunasema ako no, kama ni vya mzuri anaona même si tu as dit non, mais tu n'es pas capable à fléchir devant hiyo obstacle. Sasa ni pale anakuya juu alishaona nia yako ya kusema kuzidi hapana baba.
Hapana.
Mais Roho anasema ungali na mwili na tamaa ingali mwili yako hautaweza. Mais njoo nikuwezeshe kwa ile nia, analeta Roho Mtakatifu ambaye analetaka nguvu zinazotengeneza nguvu zingine ndani yetu.
Amen. Amen. Amen.
Unakutana tuko tuna fléchir mbele ya maobstacle.
Amen.
Juu il y a une force dynamitrice qui réside en nous.
Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Nguvu zinazotengeneza nguvu zingine ndani yetu.
Amen.
Dunamis.
Amen.
Roho Mtakatifu.
Amen.
Yule mtu salitokea alikuwa na kitu ya kupima mkono yake. Salipima, akapima zira elfu ngapi? Majina iko pale. Akapima zira ngapi? 1000. Ili zira 1000 maji yale ambayo ni mfano wa Roho Mtakatifu, Ezekiel anasema ikapanda. Haleluya.
Amen.
Victoire. Ile maji ilikuwa en permanence, mwekalo ilikuwa en permanence. Mais ilipanda mu migulu ya Ezekiel ka on a mesuré 10 000 pas.
Amen.
Kama habayapima zira 1000, rafiki yangu Lea, maji nayo yalijifanyia yake nini?
Kim.
Mais haiko. Mais ilichunga wale watu wenye wako mule ndani wafanye hatua. Zile hatua zile watafanya, maji yenyewe itafanya nini? Itapanda.
Amen.
Mi sisemi kanisa la Nayoti kwa sababu mimi ni mchungaji wa Nayoti. Mimi ninasema kanisa la Nayoti sio kama mchungaji, mais kama mwanamemba wa kanisa la Nayoti, na mwenye anaingia kama makanisa mengine anasikia harufu ya mule, pua ya kiroho inasikia, je vous assure, roho anakuaga huko.
Amen.
Ile haiko ya kutapa, haiko ya kubeba. Baba Joseph kanwesile. Sasa unaingiaga na wewe usikiage roho iko humu. Mais kwa nini hapande mpaka usikie? Ni sababu hakuna hatua za wenye wanapatikana ndani. Sasa alipima zira 1000, maji yakapanda yakafika. Ezekieli wakamwonyesha kwamba ule mtu akamwambia mpaka pale hayatosha, akamwambia mwenye kutumika, onyesha hatua ya pili, onyesha nia ya kufuata. Sana fanya hatua ya pili, Maji yakapanda yakafika wapi? Nyinyi mnasoma Biblia, makoti. Amen.
Amen.
Ilikuwa wapi? Chini? Hapana. Kabla ya kupima ni maji tu ilikuwa inatiririka, iko mle ndani. Mesaba lipima ikaingia muviweko vya miguu. Saba napima inapanda inaingia wapi? Hatua ya tatu saa inapimika tena, maji yakafanya nini tena? Yakapanda, yakafika wapi? Mtu unamkutanaka muimani jinsi iko inalingana na jinsi alishafanya hatua za kiroho, na ndio vile roho naye anambadilisha.
Amen.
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 Kama ingekuwa literal, ingekuwa vitu ya nchi, tungehubiri tunasema sa roho anafika migulu, ina maana migulu ndio ilishatengenezwa.
Ndio.
Akifika mnivo ya magoti, ina maana ile nivo njo yenye roho alishafanya nini?
Asha.
Alisha conquérir. En d'autres termes, ile sehemu yenye roho alishafika, hamuna tena sehemu ya shetani, hamuna sehemu ya mwili. Usishangae mtu anatabiri naye anasema uongo. Ziraa elfu zingine hazijafanya nini? Hazijapimiwa. Hata na wewe mwenye uko hapa, jishangae leo, kwa nini unaimbaka vizuri na unasema vibaya? Kwa nini miguu yako inakuwa mepesi kwenda mkanisa, lakini roho yako ya wivu, ya choyo, ya fitina? Zipo hatua ze unatakiwa nazo tena uzifanye kiroho. Vile ulishindaka madhaifu ya kiroho, vile unaweza shinda kutengana.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Vile miguu yake ilishafunguka, inaanzaga kimbia haraka mkwaya, vivyo hivyo roho tena ukifanya hatua nyingine atapanda, atatoka magoti, ataingia mviuno
Amen.
na anageuza sehemu kwa Eske roho iko anapanda kisha anataka roho iko anapanda kulingana na hatua ziko zinafanyika za wale za watu wawili wenye wako mwekalu ile saa mwenye iko anapima na Ezekiel mwenye iko anaangalia.
Sehemu. Ndiyo.
Ezekiel akuonaga tu hivi roho anakuwa tu hivi mara moja brrr. Hapana. Roho hawezi kutuintimidate, anatembea na nia yetu.
Amen.
Mwira akisema, mwalimu mmoja alitufundishaka akatuambia, mimi nilishajazwa histoire de l'église, hakuna kwenye roho tena naweza ingia. Alikuwa professeur wetu alitufundishaka histoire de l'église. Or histoire de l'église unaona hawezi fundisha na huzungumzia habari za matendo ya mitume. Or mule matendo ya mitume mko habari za ujazo wa Roho Mtakatifu. Sana fika kwa ile chapitre anasema mbo hii hayo hatutakawia hapa juu hivi ya roho atukami havina nafasi. Histoire de l'église ilishafanya nini? Atuka ilishanijaza kwenye roho mbele. Sema roho ya badema ndio ya nyumba araka kwendi midewa. Usiku ukilala na nia nzuri na ndio analeta ndoto nzuri.
Amen.
Ukilala wewe tena kasura kanafunga. Anachikunja shetani naye analeta vya kwake. Acha niende kwa dakika zangu. Wakapima, mimi napenda sana aya yake ya 4 na ya 5 na tumalize. Mungu awabariki.
Amen.
Nisome tu ya 5, nisingie tena ya 4, nipate muda ya kuomba Mungu kwa dakika 20 zinazosalia. Kisha akapima ziraa 1000. Macho yenu haiko. Nilipendelea macho yenu isome Biblia. Nilishaka waambia kwa jinsi unaweka macho mu Biblia na Roho analeta ufunuo ingine.
Ndio.
Niko kwa Ezekiel 47 verset 5. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha akapima ziraa 1000. Ikawa yakawa mto nisiyoweza kuvuka. Maji yalitokea kwanza wapi? Viweko, magoti, viuno. Kwa vile hatua ziliendelea, mama yenu, kwa vile hatua ziliendelea, Ezekiel anasema saba lipima tena zira 1000 ya mwisho, yakawa mto lisiyoweza kuvuka. Halikuishia pale, tuendelee. Maana maji yamezidi. Kiswahili ya maana yeye ni ya Kongo inasema maana maji yalipanda. Sisi hapa maana maji
Yamezidi.
Mkato iko maji. Haleluya!
Amen.
Tunatakiwa Roho anayepatikana kanisani tuonyeshe nia yetu, ageuke mto mkubwa kanisani, ageuke maji, azidi, apande, aongezeke. Pale ile wakati tutapotea, yeye anaonekana.
Amen.
Biblia inasema yakawa mto wa kuogelea.
Amen.
Haleluya! Ina maana hakuna hata sehemu yenye haitapata maji.
Amen. Amen.
Hata nisimame hivi, naogelea tu, haitaomba niiname njo maji inienee, haitaomba niikale njo maji inienee.
Amen.
Mechu Roho anapanda, hata tukiingia tu muibada na tunamwingia amo mara moja, tukiingia mkwaya na tunamwingia amo mara moja.
Amen. Amen.
Jua amezidi, amepanda, alafu tutaogelea.
Amen.
Dunia ikikuja tutainama, maji yenyewe itaeleza ile ubaya ya dunia, kwa sababu ilishatuga ayayayaya, mto mkubwa.
Amen. Amen.
Mungu anatamani hatua zenu za kiroho.
Amen.
Roho hawezi kuwabadilisha, Roho hawezi kuwaumba upya par intimidation, mais anatumba upya kulingana na nia yetu, kulingana na hatua zetu za kiroho, kulingana na kujitolea yetu, mais katika nia moja.
Amen.
Kwa jinsi unalala kumlango unasema niko hapa, uniumbe upya, sipendi kiburi, nakataa uchoyo, nakataa uzinifu, nakataa uasherati, nakataa uongo. Baba, sipendi uongo. Iko naona ile nia, sipendi hivi. Muweye hamuna kuinormalize. Na anaona woga huko anasema Baba, mimi naona ndende jenama juu ya hii kitu. Niepushe hii kitu Baba, niepushe hii kitu. Hakuna vya kujifariji na mahubiri ya neema. Hakuna vya kujifariji. Oh, mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita. Hakuna vya vile me ile nia Baba, haiko hivi ndio ningekutumikia. Mimi napenda nikutumikie zaidi. Ninapenda aisikia hivi na njoo ningetoa. Ile nia kwa jinsi iko ndani yetu, kwa jinsi mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu inafunguka na tuachilia baraka leo.
Amen. Amen.
Msaidizi
Amen.
mwenye atatufikisha jinsi Mungu alitaka.
Amen.
Wapenzi, haijakuwa bado jinsi Mungu anataka tuwe.
Nataka.
Tungekuwa jinsi Mungu alitaka tuwe, kama parapanda ilishalia.
Ishalia ndio.
Na hivi Mungu iko anaona, anatamani we mama Ketari, we Janete, mzee Ruhune, sijui Majiruza hapa, Lea, mama mchungaji hapa, ninyi nyote hapa. Roho Mungu anatega mikono, tuingie mwatelier yake, tuingie muizine yake, atutaye, atupe tae, atupatie mesure yenye Mungu alitaka tuwe nayo.
Amen.
Kila mtu saa Mungu alimuita na alimtayarishia yake picha.
Amen.
Sana tulogota kuyalala, sana tutosha muuchawi, muuzinifu, muongo, mubaya wowote ule, muulevi. Eske nikienda nataja majina ya zambi mimi nabakwaza?
Hapana.
Nadhani sema kuna mwana anaweza kuanzika akisema mchawi. Kama ni mchawi ndio anaweza kuanzika. Nikisema mwongo unakwazika, upa hapa neba bongo tu ndio alishaona, dongi ungali mwongo. Nikisema walevi unaanza sema ulevi tu ndio dhambi. Ina maana ungali
Mlevi.
mimi. Nikisema walevi unasema Mungu koko, sababu ulishanitosha mwabani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anatutosha kwa ile mavumbi mazile ya lala, iko na nia ya kututengeneza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kutupatia hii mashi mpya na tayari we c'est le Saint-Esprit.
Amen.
Amen.
Msimame tuombe. Kesho mnaalikwa ninyi nyote 15h30.